Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnanipa raha hamjui tu. Nyuso zenu zinachanua. Tuombe. Kaeni hivyo hivyo tuombe. Baba Mtakatifu, tunaomba uwepo wako katamalaki mahali hapa. Roho wako Mtakatifu, mwalimu wa kweli, atufundishe. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Ukifuatia ya wanandoa wengi, mambo wanayofanya wakosane ni mambo madogo madogo sana. Sasa nilizungumza hapa ya kwamba tunapaswa tujue apenda nini na hapendi nini. Hilo ndilo somo letu la leo. Mungu amemuumba mwanaume kwa namna ya utawala. Ndani ya mwanaume Mungu ameweka utawala. Mwanaume hata akiwa mfupi kama Zakayo, alafu mwanamke anabaki kuwa mwanamke na mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Ndani yao kuna utawala. Na unapoenda kinyume na ule utawala ndio ugomvi unakuja. Sasa basi, mwanaume anapenda kuheshimiwa. Anapenda kuheshimiwa na mkewe. Mwanaume anatafsiri upendo kama heshima, utii na adabu. Yaani ili mwanaume aseme mke wangu ananipenda ni pale ambapo mwanamke utakuwa unamheshimu, unamtii na unakuwa na adabu kwake. Ni tofauti kabisa na tafsiri ya upendo ya mwanamke. Kwa hiyo wanaume wanapenda wao kuheshimiwa. Heshima, unavyoongea na watoto wako sivyo uongee na mumeo, la, hapana. Jambo linalofuata, mwanaume anapenda mwanamke aliye nadhifu muda wote. Yaani kama mwanamke ambako kako smart. Sio mwanamke lemba anavyofunga alieleweki, apigi hata jeki, unakuta yamefika kwa hapa. Mwanaume hiyo kwao hapana. Anataka aone kama mama fulani hivi kako smart. Na tunasoma katika zile sifa za mke mwema zinazopatikana katika Methali mwanamke mwema mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mke mwema havaivai, yani havai chochote. Kuna vitu anavaa, kuna vitu hakujipamba namna gani kama watu wa Mungu, kama Wakristo wa cha Mungu. Jambo la pili, mwanaume anapenda mwanamke mwenye kuridhika, mwenye shukurani. Ndisha haya masomo, mara nyingi nikiona hata wanaume wako kule juu wanaezeka, naumia. Ana riski. Unajua wanaume miongoni mwa vitu vinavyowafanya wafe mapema, wao ni risk takers. Kwa hiyo anafanya kazi ngumu, anatarajia akirudi nyumbani akutane na kamama kanako tabasamu na kumwambia pole mume wangu, karibu, asante. Wanawake wengi shukurani hawana, hata akile aiangalia alafu anaidharau. Ukiletewa chochote, hata fungu moja la dagaa na kitunguu kimoja na nyanya, mwanamke sema asante, mshukuru. Wanapenda sana kutambuliwa kwamba wanafanya kitu fulani. Utasoma Wathesalonike wa kwanza 5:18 ya kwamba shukuruni kwa kila jambo. Jambo la tatu ni mwanamke mtiifu, yaani mwanamke ambaye anasikia sauti ya mumewe. Mwanaume akisema jambo na liwe. Wanawake wengi leo, kwa sababu wanaume hawana maneno mengi, wanaume wameumbwa hawana maneno mengi, hawataki ugomvi, wameamua kuacha mambo yaende vile yanavyoenda nyumbani, na hiyo inaathiri familia. Familia yoyote ambayo mama ndiye anasei haikai sawa, na watoto huwa wanaasi, wanaharibika, hawawi na adabu. Nyumbani baba ndiye awe mwenye sei, maana yeye ni kichwa. Si vibaya kushauriana, lakini mahali pengine tuache hawa wa baba, akisema kitu chake muache, sawa sawa. Jambo la nne, mwanamke mpenda amani, sio mgomvi. Sijasoma fungu linalosema mwanaume mgomvi, kuonesha kwamba mwanaume hawezi kuwa mgomvi. Hamnielewi? Nenda ukajaribu. Unajua Mungu ametupa zawadi, silaha ya kutabasamu, hamjui. Alafu nenda, hata kama umemuudhi, hebu mfuate. Ukimwangalia uso, pole basi jamani, pole basi. Hata kama kainama chini, mng'ang'anize, mfuate, pole basi. Ataishia, usirudie tena, usirudie.
Wanaume sio watu wa ugomvi. Wanaoweza kuchochea ugomvi moto wake ni wanawake sisi. Hiyo tunaweza. Najua ulisimama naye, mlikuwa mnatabasamu. Ataongozana na nani? Hutaki mume wako atabasamu na watu, tabasamu mwenyewe. Wewe kutabasamu hutaki, kwa nini asitabasamu na watu njiani? Ende usingizi usije ukawa masikini. Kuna wamama wanalala mpaka aibu, wakati sifa ya mke mwema Biblia inasema katika Mithali ya kwamba mke mwema huamka kabla haujaishi. Aende salama wapi wakati wewe mwenyewe hujataka aende salama? Baba anayeenda kazini na njaa na ana mke nyumbani ni aibu. Amka mwanamke, usipende usingizito, na nafsi yake mtu mvivu itaona njaa. Kuna fungu nalipenda, Mithali 28:19, anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha. Yaani unapata umasikini mpaka mwingine unagawia ndugu zako. Sasa mtoto wetu, unajua sisi tumezeeka, tutumie basi hata kaela kakulimia huku, hata mimi sina. Maana yake umemgawia umasikini wako. 25:19, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Kuna wanawake ni kiguu na njia, kama anaenda ofisini wanapenda wakirudi nyumbani akute mke wake yuko nyumbani. Yaani sasa nawaambia mambo wanayopenda wanaume. Sawa, hizo ni siri za wanaume. Wanapenda akirudi akute mama yuko nyumbani. Na huwa wanasemaje kina baba? Mama yuko wapi? Umeona eh? Mimi huwa napenda kumfanyia utani mume wangu. Sasa tukiwa na watoto wadogo, nikisikia amekuja nakimbia kwenda kujificha. Watoto wanamsalimia afu wanasema mama yuko wapi? Yuko chumbani. Chumbani anatafuta sipo. Kumbe nimejificha hata kabatini. Anatafuta mpaka anamuonea huruma, anabamiza milango, anafungua, anafunga. Mama yuko wapi? Mama yuko chumbani. Baba anapenda aonane na mkewe. Akirudi nyumbani akukute. Si akukute tu. Yaani akukute huko amazing. Yaani kasura kanavutia, kanavutia ni ah. Lakini wanaume wanapenda mwanamke asiyesikiliza maneno ya watu. Mithali 14:15. Mjinga huamini kila neno. Mjinga anaamini kila neno, bali mwerevu huangalia sana aendavyo. Kuna wanawake wajinga. Alikuwa ananiandaa tangu nikiwa nimeolewa tu kufundisha haya masomo. Ninakumbuka kwamba siku moja mtu aliniambia amemuona mume wangu benki na mtu. Unajua ukisema hivyo mtu haendelei. Jamani, sio watu wote, kwa sababu mtu anayekutakia mema hawezi kukwambia jambo linalomuhusu mwenzi wako. Kwa sababu kama amemuona mwenzi wako ana kasoro, atamfuata yule wa upande wa pili, sio wewe. Wanawake, acheni ujinga wa kuamini maneno ya watu. Mpone mwenyewe, unafanya vitu mwenyewe. Tutasoma fungu fulani huko, masomo fulani yanakuja mbele, tutaona wanaume wanasikia raha anamhudumia. Na unajua mama, ukimhudumia zile huduma zinawafanya mnakuwa karibu. Mwanaume anaweza kapata kingine popote, lakini kuna huduma mwanaume anakumwambia pole, kushika hata kucha zake vidole, ukate kucha mama, si uchukue hata miguu uweke kwenye beseni umsugue. Yaani hiyo nayo inakushinda. Maana kwamba kwa Kiingereza man tunajua kwamba ni mtu, pamoja na kuwa huwa inatumika kwa mwanaume, lakini man kwa sababu sisi sio just a man, no, sisi ni well organized man. Kwa hiyo wanaume wanapenda mwanamke ambaye ni woman. Dayari yangu iko wapi? Unajua ilipo, hata kama giza. Ile tai yangu nyekundu iko wapi? Unajua ilipo. Mwanamke aliye well organized, kila kitu kimekaa mahali pake nyumbani, kila kitu mahali pake, hakuna mahali. Kuna mwanamke asubuhi Jumapili wanaenda kanisani au Jumamosi wanaenda kanisani, wanachelewa akitafuta socks ya mtoto.
Soksi moja anayo mkononi, hayuko slow. Unajua kuna tabia zimejengeka, watu wanadanganyana eti wanawake wana tabia za kuwa slow. Mimi hapana. Mimi hapana. Ukiniambia saa 6 itakuwa saa 6. Kwa sababu umasikini mwingi wa watu ni kupoteza muda. Mwanamke ambaye mnaambia na twende kwenye sherehe hivyo. Jambo la 11, wanaume wanapenda mwanamke mwenye marafiki wanaoeleweka. Sio marafiki hawaeleweki, marafiki zao hawaeleweki, hawaeleweki muonekano, hawaeleweki familia zao. Wanaume hiyo inawaumiza. Utasoma fungu la Mithali 18 wake mwenyewe, na tumesikia hapa daktari ametufundisha kwamba kile unachokitazama unabadilika kuwa kama kile. Vile unavyopenda wale watu unaozoeana nao. Na ndio maana walimu wengine ni mwalimu kabisa anapelekwa kufundisha kijijini, wengine wote wanavaa ndala na yeye anasahau kwamba yeye ni mwalimu, na yeye anavaa ndala anaenda kazini. Mwanaume anapenda mwanamke anayejua kufunua kinywa chake kwa hekima. Hiyo ni sifa ya mke mwema inayopatikana katika Mithali 31 na fungu la 26, ya kwamba mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Wanawake, wanaume wanapenda hivyo, wala hawana mambo makubwa. Anataka atambulike nyumbani, aheshimiwe, ijulikane kwamba yeye ni mwanaume, kwa sababu ndani yake Mungu amemuumba hivyo, yeye ni mtawala. Kama tungetambua kwamba nyumbani mwanaume ni mtawala, tungeishi kwa furaha. Achana na mnavyodanganywa ya kwa maana ya kichwa, tutajifunza mbele. Ona, ninatembea hapa kwa sababu kichwa changu kimeamuru. Kichwa changu kimeamuru hivyo. Na kuna wanawake anafunga mizigo omba ruhusa. Ukizoea kuomba ruhusa, hiyo ndio heshima mume anayotaka. Usijiamulie mambo. Jioni ya leo Mungu atubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, tunakushukuru kwa busara. Tusaidie Bwana, tuwe wanyenyekevu nyumbani, tuwe wenye utii kwa ajili ya utukufu wako. Tunajiachilia mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kubariki waume zetu, usikose. Lakini haya mambo tunayojifunza, tafadhali usiache hapa hapa. Anza kufanya mazoezi mtu yako vile yeye anavyotaka. Ukitaka kuwa na familia bora, ukitaka kuwa na ndoa njema, iko mikononi mwako. Anza kuitengeneza vile unavyotaka. Mungu bariki.